Kilimanjaro.
Mgombea mwenza wa kiti cha urais wa Chama cha Mapinduzi CCM Samia Suluhu amewaomba wananchi kote kuhakikisha wanatoa taarifa katika vyombo vya usalama pindi waonapo wageni wasiokuwa na taarifa zao katika kuelekea uchaguzi mkuu ujao. Samia ameyasema hayo alipokuwa akimaliza ziara yake ya kuomba kura pamoja na kunadi ilani ya uchaguzi ya chama hicho katika mkoa wa Simiyu wilayani Maswa. Taarifa kamili na Joseph Mpangala.
Katika kiwanja cha Nguzo 8 wilaya ya Maswa, baadhi ya wananchi wanakusanyika kwa ajili ya kusikiliza sera za Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo mgombea mwenza Bi Samia Suluhu anasema wananchi wanapaswa kuwa makini hasa katika wiki ya mwisho ya kuelekea uchaguzi mkuu.
Wiki ya mwisho kabla uchaguzi ni wiki nzito kidogo, kunaweza kukatokea majaribio ya hapa na pale. Naomba mlinde maeneo yenu. Kama kuna wageni wameingia, mjue wanafanya nini, wamekuja kwa nani na wanafanya nini. Mkiona hamuwaelewi, wakabidhini kwenye vyombo vya dola, lakini msifanye ushabiki, msiharibu amani ya nchi yetu.
Hata hivyo, baadhi ya viongozi walioambatana na mgombea mwenza wakanadi sera na kuhimiza juu ya upatikanaji wa viongozi walio bora ili kuweza kuongoza serikali ya awamu ya tano.
Watu wanataka kujitafutia sifa zao, wanataka kula hata kile kidogo kinachotakiwa kuletwa kwa vijana, michango inayotakiwa kupelekwa kwa kina mama, wao wanaweka tumboni. Sasa tuhakikishe safari hii Nyongo Nyongo, mchapakazi, kijana mwepesi, huyu ndiye ataendana na spidi ya Magufuli.
Nataka niseme ukweli, ukimpima mzee Lowassa katika ngozi na meno ni Chadema, lakini chembe chembe za damu yake na nyama yake ya ndani ni CCM. Lowassa waziri wa kawaida ulimshinda, akashindwa waziri mkuu. Watu walivyo watu wa pesa, na nataka niseme hizo hela nazowapa za kuwaonga na tunatafuta kuondoa kujiwekea mali nyingi, ni hela zenu, alikuchukulia siku nyingi, hela zenu zao kuleni, lakini kura ipatie CCM. CCM.
Bi Samia Hassan Suluhu amemaliza ziara katika mkoa wa Mara pamoja na Simiyu na kwa sasa ameingia mkoa wa Tabora kwa lengo la kuinadi ilani ya uchaguzi pamoja na kuomba kura ili kuweza kuongoza katika serikali ya awamu ya tano. Joseph Mpangala, Star TV,